Polisi. Tusonge mbele. Katika juhudi za kuboresha elimu kwenye kaunti ya Kajiado, sasa washikadau mbalimbali wamekongamana katika eneo la Isinya huko Kajiado Mashariki ili kuhimiza watoto eneo hilo kukumbatia elimu kama njia ya ufanisi wao wa jamii kwa jumla. Anavyoarifu mwanahabari wetu Innocent Ogaro, washikadau mbalimbali wamedokeza kwamba hali ya elimu imedorora ikizingatiwa kwamba matokeo ya wanafunzi ya mitihani hayajakuwa ya kuridhisha.
Eneo la Isinya, Kajiado Mashariki lilikuwa mwenyeji wa washikadau mbalimbali kwenye kongamano la kipekee lililolenga kuboresha na kustawisha elimu katika eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Kakuta Maimai, walijadili kwa uketo changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya elimu.
Some of the schools, we notice that the management of those schools is very bad. And one of the biggest reforms we would like to see happen is, of course, reforming the management of those schools. But na mimi nimetembea kwa kila ofisi hapa ya ministry kwa Kajiado County mpaka hata kule on a national level. And one of the biggest challenges has been to bring reform to those schools.
Aidha, washikadau hawa wameeleza kuwa hali ya elimu imezorota na matokeo ya wanafunzi shuleni hayaridhishi kamwe, akieleza kuwa pana haja ya kuboresha miundombinu ya shule kwa kutoa mafunzo ya ziada kwa walimu na kuhakikisha kuwa vifaa vya kujifunzia vinapatikana kwa wingi.
In one resolve, we have decided that we are going to come out as professionals and leaders from the grassroots, the area chiefs, the teachers, the professionals, to go out to one model and to support in any way that we can, be it the management or the teaching processes.
Mada kuu ya kongamano hili ikiwa ni kuwahimiza wazazi na jamii kwa jumla kuwapeleka watoto wao shuleni kama njia ya kukuza maadili ya kijamii.
Mambo ya watoto kwenda nje sasa itakuwa ni jambo la kusahau, kwa sababu tutatengeneza shule zetu. Hii kamati itatembea kwa kila shule, kwa kila boma, kwa kila ofisi ya elimu kuona ya kwamba elimu katika wilaya hii inapewa kipaumbele.
Washikadau hawa pia wamesema watafanya kila jitihada katika kuboresha elimu ya wanafunzi wa shule katika kaunti ya Kajiado. Innocent Ogaro, KTN News.
Na mtazamaji, tusalie katika suala lilo hilo la elimu ambapo huku serikali